Unaweza kukumbuka siku ya kwanza ulivyoanza kabisa kutumia madawa ya kulevya, ulijisikiaje? Yaani mara ya kwanza kabisa unaanza kuyaonja.
Ujue bwana, mara ya kwanza kabisa mimi kuanza kutumia madawa, nilitumia bila mimi kujua kwamba natumia dawa, kwa sababu mimi nilikuwa napenda kutumia bange. Sasa siku hiyo kumbe ule mwenzangu alikuwa anavuta pale, alikuwa katengeneza madawa, kashatengeneza ile kama ilivyo bange na kaingiza mule ndani yake madawa. Mimi nilichofanya nilimwambia bwana, nitembezee hiyo ganja yako, na yeye kwa kuwa alikuwa hataki mimi nijue kwamba yeye anavuta madawa, hakuniambia kwamba hii sio bange. Akaona kwamba akiniambia hii sio bange, kama mimi nitamshangaa au nitamtangazia kwa watu au nitasema vibaya labda. Kwa hiyo alichofanya yeye akanipa mimi, akimaanisha kwamba ile ni bange. Kwa hiyo mimi nikaipiga ile chata kama tatu tu hivi, akaniwahi akaniambia nirudishie, nikamrudishia, akanipa, akapiga yeye akanipa tena. Kwa hiyo mimi mwisho wa siku nikahisi kwamba nimepata stimu moja konki, yani nzuri sana, ushanielewa? Ile stimu ile tulivyomaliza pale, mimi nikajikuta nasinzia sinzia tu, yani tofauti na nikivuta ganja za siku zote. Kwa hiyo ile stimu ikawa tayari sasa pale ndo nishaanza kutekwa sasa. Unajua, ndo maana nikasema bwana, ukionja tu balaa. Kwa hiyo kesho yake nilivyomuona nikamwambia, da mwanangu, ile ganja ya jana si mchezo, kama vipi leo kanunue pale uliponunua jana. Akaniambia bwana, ile ganja sema ile pale kidogo bei yake kubwa, kwa sababu ile pale ganja nzuri. Wewe kama vipi lete jelo. Ndo nikampa jelo na yeye akatoa jelo, akachukua hicho kitu cha buku sasa. Kwa hiyo pale kupiga tena mara pili zikaja zile steam sasa, ikaanza tena ndo ananisanua, da si unajua mwanangu, hicho hapo kitu cha ngada. Da kitu cha ngada bwana ndo kipo hivi ndo ile lala sasa ikaanza la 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 la.
Mwisho ukabobea.
Mwisho tena nikawa natengeneza mwenyewe, simtumi tena, naifuata mwenyewe. Ndo kujikuta ndo hivyo, manake ile tena ukiona vuta hata ukijikaza vipi usijulikane, utajulikana tu.
Unakuta tayari umeshalalia.
Yaani utajulikana tu kwa sababu uteja bwana ni kitu fulani ambacho kinatusumbua sana, kutokana na unaweza ukaona vitu vizuri, watu wanaona vitu vyako taratibu taratibu vinapungua. Kwa hiyo yani mtu anakuwa anakuja anajua tu kwamba huyu sasa hivi hayuko vile yani.
Labda kwa sasa hivi serikali imepania kupambana sana na wale wenyewe ambao wanaita madawa ya kulevya. Labda unalizungumziaje hili?
Na mimi bwana, serikali inavyojaribu kunyosha nyosha mkono wake, mimi inanifurahisha kidogo, kwa sababu sidhani kwamba ile zoezi watalifanya kiukweli ukweli likakamilika likawa mpango umesitishwa kabisa, lakini at least wakikazia kazia basi kidogo itakuwa nafuu, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanavyosikia na hivi wanavyotangazwa tangazwa hivi, kila mtu unajua, mtu mwingine akisikia kitu kinaongelewa sana anataka akionje au anataka akijue zaidi, unajua. Mwingine anataka kukifuatilia kiundani, ndio unakuta anakuja ananasa kwa sababu anasikia tu inaongelewa. Ila mimi kikubwa zaidi kwamba serikali iweke mkazo, yani kama ule mkazo uwe mkazo wa kweli kweli, yani kama hivi unamkamata mtu na yale madude unampa adhabu kali, ili mwingine akisikia inakuwa ni fundisho kwake. Ila kuhusu wateja tu hawa, serikali mimi nilikuwa naona kama wanakuwa wana fungu zuri, wangekuwa ule unamkamata mtu kumpeleka Segerea au kumfungia selo, wangekuwa hata wanakuja huko wanawalipia lipia angalau wangepata nafuu, nchi yetu kidogo ingeendelea.
Okay, na labda kwa mwisho mwisho kwenye swala la kizushi, unajua ambao vijana au watu ambao wamejiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, wengi wao hawapendi maji kabisa. Labda sasa wewe kwenye kile kipindi labda uliacha kuoga mara ngapi hapo?
Mimi kiukweli nakumbuka kwamba kuna siku nilishawahi kufikisha hadi wiki sijagusa maji, kwa sababu nikopo naweka stimu, weka toa, weka toa, weka toa. Kwa hiyo ule muda wa kusema eti niende kuoga Kwangu ulikopo haupo, mimi nilikopo napiga passport size, tunanawa uso na nawa mikono, imetoka.
Kwa hiyo na nguo hata ubadilishi.
Ilifikia hatua yani nguo naweza nikavaa hata siku tatu nzima, kwa sababu nikopo yule mtu ambaye alikopo ananifulia nakaa naye ananipa maji ya kuoga, si nishakwambia kwamba nilitengana naye.
Umekorofisha tayari.
Kwa hiyo nikawa na mimi tena niko kivyangu geto ndani, kufagiliwa alifagiliwi, ukiingia unakuta michanga. Kwa hiyo mazingira yale yakawa tayari ya kiteja yashaanza kunielemea.
Tukio gani ambalo limewahi kukuumiza sana au ulikutana nalo ukiwa katika hichi kipindi?
Bwana mimi bwana, kwa kweli katika matumizi yangu bwana, kuna tukio ambalo mimi liliniumiza na lilinivunja nguvu kutokana, kuna siku ilikopo watu tumeitwa sehemu kuimba. Tulivyokwenda kuimba pale, ilivyofika mimi ile zamu yangu ya kupanda pale, nimeitwa fresh, yani nasogea ili niweze kwenda kuimba. Akatokea jamaa akaanza kuongea tena kwa sauti, kwa sababu mziki ulikuwa uko kimya. Oya, tumtaki mteja huyo, mshushe huyo mteja huyo, usiletee wavuta unga hapa sijui nini. Si tumetoa hela zetu, tunataka tuangalie vitu vya kueleweka, toa huyo. Yule jamaa kiukweli mimi alinitoa sana timing, lakini nikawa sina jinsi, nikaona tena kanipakazia watu kibao.
Kwa hiyo akakutoa.
Watu hawakunitoa kwa sababu hakuwa mshabiki yeye peke yake, walikuwa wengi, lakini sasa ile alivyoanza kuongea vile afu kwa sauti, afu na ile mic ndio imeshikwa, yani inakuwa inadaka pale, afu kitu kwenye nani zile inatoa vile vile yani. Kiukweli mimi alinisononesha sana, yani alinivunja nguvu zote. Hata wakati naimba nikaona da, huyu jamaa amekuja hapa, amekuja kunitangaza kwamba mimi navuta madawa. Wakati mwenyewe nilikuwa najificha watu wasijue kwamba mimi natumia. Nikaona yani ananichalazia kishenzi yani, basi da, ile tukio lile mimi linaniumiza sana, na nahisi kwamba yeye kama ndo alitangazia Tanzania kwamba mimi navuta.
Labda kwa sasa hivi kwa hali yako ilivyo, labda wazazi wako wanakuchukuliaje kutokana na jinsi zamani nyumbani walikuona ni mtu tofauti ambaye umekuwa mkaidi, lakini sasa hivi umekuwa Dogo Mfaume mwingine, labda wazazi wanaliongeleaje?
Bwana, kiukweli kwamba mi bwana ni mzazi wangu huyu mamangu mwezi wa kwanza huu amefariki mwezi wa kwanza wa mwaka huu.
Pole sana.
Ila yeye alikopo kilio chake kikubwa kwamba mimi niachane na yale mambo, na nakumbuka nilishamtapeli tapeli sana, yani nikiwaga nipo katika mizunguko yangu mimi nikikosa dawa nikopo naenda kwake najifanya mama mimi nataka kuacha. Na unataka kuacha vipi? Mimi nataka labda nikanywe dawa fulani, ila wameniambia nitumie kwa muda fulani hivi au vipi, afu huku najizoesha zoesha taratibu taratibu, afu niende kule nikapewe dawa. Nilikuwa namwambia nataka nikanywe mesadoni. Sasa nikamdanganya kwamba bwana, kule ile mesadoni wanasema wanawachukua watu wanaochomwa sindano. Kwa hiyo sasa hapa sijui mama utanisaidiaje? Akaniambia sasa mwanangu, nafikiri nitakusaidiaje? Nikawa sasa namshawishi sasa anunulie dawa ili anichome sindano. Kweli alivyonunulia ile dawa tu, mimi nikaichukua ile dawa na kwa natoroka. Kweli alikuwa anaumizwa sana, anawapigia simu labda mabraza zangu, mdogo wenu kasema anataka kuacha, sijui nitumieni hela basi nimchukulie dawa yake ili ajizoeshe zoeshe taratibu kupata hizo tiba zenyewe. Kumbe ile ilikuwa ni uongo mtupu. Kweli mpaka anakuja kufariki, mi bado nikopo sijapata msaada wote. Ila baadhi ya makaka zangu na madada zangu wakaniambia, bwana, haya mambo achana nayo hivi na hivi. Mimi nikaona kama wananizingua, nikatimka nyumbani pale, nikaenda kukaa na washikaji zangu. Lakini sasa hivi wamepata taarifa kwamba Mfaume ameachana na yale mambo. Sema najua baadhi yao wako mbali, kama sister yangu mmoja yeye ameolewa Kenya, na brother yangu yeye anashughulika na masuala ya madini huko Msumbiji huko. Kwa hiyo wamepata habari, niliweza kuongea nao. Kuna rafiki yangu alikuja, aliwapigia simu wakasema basi kama uko katika masuala hayo, sisi tunakuandalia mambo fulani nini, nitakuchukua, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Yaani wameweza kunipa ahadi zile ambazo kidogo zilikopo nzuri, ambazo mwanzo nikopo sizipati. Kweli anakuja hapa bibi yangu hapa, japokuwa hana kitu. Mimi mwenyewe namuonea huruma, natamani akija mimi ndo nimpe nauli, lakini anatafuta nauli yeye anakuja huku. Kiukweli naona wamerudisha moyo, Na mimi wananiombea yani niweze kutulia, wananiambia da dogo, tukikuangalia sasa hivi umenenepa, sijui hivi na hivi. Kwa hiyo na mimi wananipa hope ya kuweza kuizingatia ni ili jambo ambalo nilolipata, kwa sababu haikuwa rahisi. Yani sasa hivi na uwezo wa kulala bila kutumia kilevi chochote, kweli ilikuwa ni ngumu sana. Oh, ya oh. Ikazi yangu ya dukani mi naona inalipa, nikizingatia sitaweza filisika. Baba kabla ya kufa alinipa usia, mwanangu, kazi ya kufanya, fungua duka. Fungua duka na ukizingatia utaweza filisika.